Wenzetu waliotutangulia katika maeneo haya ya Usukuma walibeba wajibu wa kazi ya misioni ya kupanda makanisa. Naliona katika historia ya kanisa, kanisa la Bariadi lilikuwa ni kanisa la 20 tu kwa mikoa yote minne, yote minne, kanisa la 20 tu hapo mwanzo linapandwa. Kuna watu walisimama wakaifanya hii kazi. Kuenenda kama ilivyo wajibu wetu kwa Bwana ni kutokunyamaza, kuipeleka nuru kwa wale walio gizani ili wavutwe kuja katika madhabahu ya Bwana. Katika dunia hii yenye mihangaiko mingi na vishawishi vingi vya kila aina, Mungu bado anatuita bila kujali mazingira yetu ili tumtumikie. Naweza kusema wao ilikuwa ni nyakati ile, hapakuwa na ubize mwingi, hapakuwa na shughuli nyingi, lakini bado una nafasi pale mahali ulipo. Wewe kama ni mwalimu, wewe kama ni daktari, wewe kama ni injinia, wewe kwa nafasi yako yote ni mkulima, wewe ni mfanyabiashara, wewe unatumika mahali popote ulipo, pale mahali ulipo, that is your mission field. Watu pale pale ulipo wamuone Kristo na kuvutwa kuja nuruni. Bwana Yesu asifiwe. Watu walisafiri toka mbali ili watengeneze na Mungu. Pengine kuna mahali umeacha wajibu wako. Unafikiri kazi ya kuhubiri Injili ni ya wainjilisti, kazi ya kuhubiri Injili ni ya wachungaji, kazi ya kuhubiri Injili ni ya wazee wa kanisa, kazi ya kuhubiri Injili ni ya viongozi wa jumuiya. Nataka nikukumbushe leo, wale waliotoka mbali hawakuishia kusikia tu neno. Wewe umelisikia neno na tena umebatizwa, umeitwa kwa jina lake Kristo. Wao waliotoka mbali waliamua kujisalimisha na kushiriki baraka za Mungu. Ni wajibu wako leo utafakari juu ya maisha na safari nzima uliyotembea ya maisha ya wokovu, maisha ya Ukristo, wakati mwingine usiomzalia Bwana wa kanisa matunda, ili upate kutengeneza na Mungu. Mafarisayo walijua sheria, lakini hawakuishi sheria. Mimi ni Mkristo, namjua Kristo, lakini pengine siuishi Ukristo. Leo Yohana anatukumbusha ya kwamba shoka liko kwenye shina la miti, ya wapasa wale wasiozaa matunda wanaweza kukatwa na kutupwa nje wapate kuchomwa moto. Wakristo wengi tunaijua kweli ya Mungu, lakini tumeizoelea. Tunaona kwamba ni hali ya kawaida tu. Tunaona hali yoyote mbele ya Mungu ni sawa tu. Hatufanyi kile ambacho Bwana anakihitaji katika maisha yetu. Tunaambiwa katika Kolosai sura ile ya kwanza mstari wa 10 ilivyosema, mwenende kama ilivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa,